Jua anga zote ni tamu, ila anga hizi zikifika ni bao kwenye 18, 18 kwenye 18, haikosi nyavu hapo 18.
Ball in, here's a chance for Albrighton, time to volley in! Leicester City have a second goal and they have one foot in the scoreline. Leicester City 2, Sevilla 0.
Kwenye 18 waya.
Yeah.
Fadhili Omari Sizia.
Bwana, kila siku washindi wameendelea kupatikana kutoka SportPesa na unaweza ukamaliza siku hii leo ukimiliki bajaji mpya kabisa kutoka SportPesa, lakini hiyo yote inatokana na jinsi ambavyo utaendelea kushiriki kucheza SportPesa. Na kama haujajua jinsi ya kuweza kucheza na SportPesa, unakamata simu yako kwa hivi sasa, unabofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli kuweza kujisajili, na kama bado hujajisajili na SportPesa pia utapitia kwenye hiyo menu na utachagua lugha, kisha utabonyeza 1 kukubali. Na kama tayari umekwisha kujisajili kwa menu hii ya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, unachagua namba 7 kuweka pesa, na kumbuka ni lazima uwe na pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa ili kuweza kucheza na SportPesa, na kiasi cha chini kabisa ni shilingi 1000. Na hatua ya tatu ndio hatua ya kuweka bet, ambapo kupitia menu ile ile ya nyota 150 nyota 87 alama ya reli utachagua namba 2, kisha utakwenda kwenye mechi kali na utachagua mechi pale, kisha utakwenda kuweka ubashiri wako, ambapo utachagua namba 1 kwa timu ya nyumbani kuweza kushinda, X utachagua kwa mechi kuisha kwa sare, ama namba 2 utachagua kwa timu ya ugenini kuweza kushinda. Jana mshindi katika draw nambari 61 kutoka SportPesa, yani bajaji ya 61 imekwenda Nyegezi kule Mwanza.
Imeondoka.
Kwa hiyo unacheza zaidi ili kuweza kushinda zaidi. Tuanzie nyumbani. Jana kulikuwa na mechi ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 23. Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri huo walikuwa wakicheza na vijana wenzao kutoka katika nchi ya Burundi. Nafikiri bahati kwa mara nyingine tena haijakuwa kwa upande wa Tanzania, kwa sababu jana wanamaliza kwa ushindi wa goli 3-1, lakini sheria ya bao la ugenini ndio ambayo iliweza kuiondosha timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23. Mechi ya
Kuna haja ya kupeleka lawama kwa Ngorongoro Heroes.
Of course, sidhani kama tunaweza tukawalaumu wale vijana, kwa sababu hata jana asubuhi nilizungumza pia kuelekea katika ile mechi, tuna vitu vingi ambavyo tunavikosa kwa upande wa timu yetu ya taifa. Maandalizi imekuwa ni sababu nyingine, lakini ukitazama timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23 ni timu ambayo imeundwa kwa mfumo upi hasa. Unaona kabisa ni aina ya wachezaji ambao wamechukuliwa, huyu katoka Simba, huyu katoka sijui African Lyon, huyu katoka Yanga. Ni timu ambayo haiko organized. Ina maana baada ya mechi ya kwanza ambayo walicheza nchini Burundi, kuja mechi ya pili ndio at least sasa unaiona timu inaanza kuprocess, inapiga pasi 1, 2, 3 zinafika.
Kakaa kidogo.
Lakini tofauti na timu ya taifa ya Burundi, unaona kabisa ni timu ambayo ina wachezaji ambao wamekaa pamoja kwa muda mrefu, pasi zinapigwa fupi fupi na watu wanafika golini. Yes, kwa hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo tunaweza tukasema hatupaswi kuilaumu timu ya taifa chini ya miaka 23, lakini tulaumu huu mfumo ambao TFF wanaenda nao kwa jinsi ambavyo wanazichagua hizi timu kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano makubwa kama hayo, kwa sababu michuano ya vijana chini ya miaka 23 itachezwa mwakani katika nchi ya Misri kuanzia mwezi Novemba, lakini ni michuano ambayo huwa inatumika kwa ajili ya ushiriki wa michuano ya Olimpiki ambao huwa inafanyika kila mara baada ya miaka 4. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo kuna umuhimu mkubwa wa uwekezaji kwenye michuano kama hii chini ya miaka 23. Sasa kipindi ambapo sisi tunafanya maandalizi ya tia maji tia maji, kuna nchi kama Burundi ambao wanajiandaa vizuri kwenye mashindano kama haya. Kuna bingwa mtetezi kama nchi ya Nigeria ambaye pia anajiandaa vizuri kwenye michuano kama hii. Kuna aina ya mataifa ambayo yanachukulia kwa utimamu mkubwa sana ushiriki wa mashindano makubwa kama haya kwa Afrika. Kwa hiyo kupoteza katika mechi ya jana hauwezi ukalaumu sana vijana wetu, wamepambana kwa sababu sheria ya bao la ugenini ndio ambayo limewatoa, lakini vitu vidogo walivyo vipoteza ndivyo ambavyo vimeweza kuwagharimu, vitu ambavyo kwa wenzetu walikuwa navyo.
Nilimsikia mchawi mweusi Bakari Shime akizungumza mara baada ya mchezo ule kuisha, kwambia kikubwa sawa wametolewa, lakini heshima ya nyumbani kwa upande ya Tanzania imeendelea kulindwa kwa maana ushindi wa bao 3-1.
Of course, wacheza vizuri sana vijana kwa sababu Walianza kufunga dakika ya 4 tu ya mchezo kupitia kwa Habib Kiombo na wakaweza kufunga magoli matatu, magoli ambayo kama wangemaliza bila kuruhusu kufungwa basi walikuwa na nafasi ya kwenda katika raundi ijayo. Lakini dakika ya 89 Cedric Mavugo anakwenda kufunga bao kwa yes, na inaipa nafasi timu ya taifa ya Burundi kufuzu kwenda raundi ijayo.
Kutokea benchi. Lakini Mavugo sijui niseme kwamba ana bahati na sisi. Unajua hata katika gemu ya kwanza yeye ndo alitupiga miongoni mwa wale.
Alishinda. Yeah, kabisa. Lakini sio Tanzania pekee ambao wameondoshwa katika hatua hii ya awali kabisa. Tuna jirani zetu Uganda na wenyewe pia wameondoshwa na Sudani ya Kusini. Mechi ya kwanza Uganda alishinda goli 1-0, lakini jana akapoteza kwa kufungwa goli 2-0. Kwa hiyo wameipa nafasi timu ya taifa ya Sudani kwenda katika raundi ijayo. Kwa hiyo kuna mechi takriban tatu hapo ambazo zinasubiriwa kwa hivi sasa kwa ajili ya kutafuta nchi takriban 8 ambazo zitakwenda katika nchi ya Misri kwa ajili ya ushiriki wa mechi za mwisho za fainali sasa kwa ajili ya kuipata timu moja ambayo itakwenda kuiwakilisha bara la Afrika katika mashindano makubwa ya Olimpiki. Lakini medani ya kimataifa Ali, tuna mechi za kimataifa za kirafiki ambazo zimeweza kupigwa usiku wa kuamkia leo ukijumuisha na yale mashindano ya UEFA Nations League. Ureno alimaliza jana kwa kutoa sare goli 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Poland, lakini pia jana timu ya taifa ya Sweden alimaliza kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya waliokuwa ama waandaaji wa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2018 nchi ya Urusi. Lakini pia mechi nyingine za kirafiki ambazo zilipigwa jana, timu ya taifa ya Nigeria walimaliza kwa suluhu ya kutokufungana dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Nafikiri unaona tofauti sasa wa maandalizi tunayoyazungumza. Tunakumbuka Uganda last week, kipindi ambapo Tanzania wanacheza Jumapili, Uganda wao Jumamosi walicheza na timu ya taifa ya Cape Verde. Kwa hiyo Jumapili Taifa Stars wanacheza, lakini jana Jumanne timu ya taifa ya Uganda wanaingia uwanjani kucheza na timu ya taifa ya Nigeria, na Nigeria walikuwa na full squad, akina Etebo wako pale na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanacheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya walikuwepo pia katika timu ya taifa ya Nigeria, kitu ambacho unaona ni tofauti. Tanzania tumerelax mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Lesotho, wachezaji wamerudi kwenye timu zao kama kawaida.
Tunatafakari matokeo. Ligi inaendelea.
Yes, lakini wenzetu wamekuwa na mechi za kirafiki kama hizo,
Unadhani ulikuwa ni wakati mwafaka kwa hali jinsi ilivyo kwa sasa useme kwamba tunahitaji gemu nyingine ya kirafiki kwa hali ya mambo jinsi ilivyo kwa sasa?
tulikuwa tunatakiwa hivyo. Unajua tuna FIFA ranking na mechi zote hizi zipo katika hesabu za FIFA rankings.
Unajua watu za FIFA
Yes, kwa hiyo licha ya kupoteza katika mchezo dhidi ya Lesotho, lakini kama tungecheza mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki tusingeweza, yani tunasema yes, hatuwezi kushuka, lakini kwa jinsi ambavyo tumepoteza dhidi ya Lesotho, FIFA rankings zitakazokuja lazima Tanzania tutashuka.
Kushuka lazima shuke.
Yes. Mechi nyingine pia jana, timu ya taifa ya Brazil walishinda goli 1-0 dhidi ya Cameroon, goli pekee likifungwa na Richarlison.
Haya
Brazil tangu ambapo imeondoshwa katika fainali za kombe la dunia katika nchi ya Urusi hawajapoteza mchezo wote, takriban mechi 5 ambazo wamecheza mpaka hivi sasa. Wamekuwa na ushindi wa 100% wa kutokuruhusu kufungwa hata goli moja. Kwa hiyo jana wanafanikiwa kushinda dhidi ya mabingwa watetezi wa fainali za Afrika, na wazungumzia timu ya taifa ya Cameroon. Lakini pia mechi nyingine jana, timu ya taifa ya Afrika Kusini walimaliza kwa sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Paraguay. Tunisia jana anamaliza kwa kufungwa goli 1-0 na timu ya taifa ya Morocco. Lakini pia jana timu ya taifa ya Chile wanamaliza kwa ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Honduras. Timu ya Argentina wanamaliza pia kwa ushindi wa goli 2-0 walipocheza na timu ya taifa ya Mexico, wakati Ufaransa wao wanashinda goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uruguay. Lakini kwa wale wafuatiliaji wa mechi za NBA nchini Marekani pale, mechi ambazo zimepigwa alfajiri ya hii leo, Sacramento Kings wamemaliza kwa ushindi wa vikapu 117 dhidi ya 113 vya Oklahoma City Thunder, wakati Orlando Magic akimaliza kwa kufungwa vikapu 93 dhidi ya 91 kutoka kwa Toronto Raptors. Lakini Washington Wizards jana, amini alfajiri ya leo, wamemaliza kwa ushindi wa vikapu 125 dhidi ya 118 kutoka kwa LA Clippers. Miami Heat wanamaliza kwa kufungwa vikapu 104 kutoka kwa Brooklyn Nets, na Miami Heat wao walipata vikapu 92. New York Knicks wanamaliza kwa kufungwa na Portland Trail Blazers vikapu 118 dhidi ya 114.
basi, sawa Fadhili, mimi nikushukuru sana kwa kutujuza hayo ambayo ilikuwepo upande wa kwenye 18. Uchache uchache tu kwa upande wa habari za michezo na burudani.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa natuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda.